Naam, karibu sana katika sehemu yetu ya uandishi wa insha ambapo basi leo tunaangazia insha kuhusu michezo, na mchezo ambao ningependa tuzungumzie hapa ni mchezo wa kandanda au soka au kabumbu. Andika insha ya kusisimua ukianza kwa ilikuwa siku ya mchezo shuleni mwetu, walimu na wanafunzi. Ilikuwa siku ya mchezo shuleni mwetu, walimu na wanafunzi, kisha unaambiwa uendelee. Kwa hivyo andika insha ya kusisimua ukianza kwa hii insha yenyewe ishaanzishwa. Kwa hivyo ni wewe sasa uunganishe viungo vyako utengeze insha kuhusu mada au mdokezo uliopewa. Naam. Katika insha kama hii ni vyema kwanza mwanafunzi au mtahiniwa alielewe vizuri dondoo lenyewe. Kwa mfano, ilikuwa siku ya michezo shuleni mwetu, walimu na wanafunzi, kisha naambiwa waendeleze. Unaopewa kitengo kama hiki, jaza swali kwanza, jaza hiyo nafasi ambayo umepewa hapo juu. Kwa hivyo kwanza, teua maudhui yenye hoja nyingi zitakazokuwezesha kuzoa alama kweli kweli. Na kingine hapa ni hakikisha unapoandika insha yako unalijibu swali la mtahini kikamilifu. Na mwisho, tumia majina ya majazi. Usidhubutu kuandika kuhusu timu za kimataifa kama vile Arsenali ama Chelsea. Kwa nini? Nitakwambia baadaye. Pamba insha yako, pamba insha yako. Kumbuka hii ni insha tu kama zile nyingine. Kwa hivyo pamba insha yako kwa methali. Tafuta methali ambayo inahusika, usipachike pachike tu methali. Pamba insha yako kwa tashbihi, pamba insha yako kwa tashihisi ama uhuishaji ama uhaishaji. Pamba insha yako kwa takriri. Pamba insha yako kwa tanakali za sauti au viigizi. Pamba insha yako kwa misemo au nahau au misemo mifupi. Pamba insha yako kwa chuku. Pamba insha yako kwa kinaya. Pamba insha yako kwa tashbihi jozi. Pamba insha yako kwa maswali ya balagha. Pamba insha yako kwa istiara, majazi, nahau, tabaini, taswira jozi, taswira na visawe na kadhalika. Yani insha ipambwe, insha ipambwe. Vidokezo. Siku ya mchezo shuleni mwetu, matayarisho ya siku yenyewe, timu zilizohusika, mchuano wenyewe, kuwasili kwa mashabiki, kujitoma uwanjani, makombora mazito kuvurumishwa malangoni, timu kufungana, muda kung'atuka bila mshindi na mshinde, na hitimisho. Pamoja na hayo, unastahili kuvipanga vipengele hivi ama vidokezo hivi ili vilete insha murua, insha nzuri. Naam. Hebu tuanze na mfano. Mechi ya kusisimua. Mechi ya kusisimua. Ilikuwa siku ya mchezo shuleni mwetu. Walimu na wanafunzi, nikaiendeleza, walikuwa wameisubiri kwa kololo na dukuduku jinsi mjamzito aisubirivyo siku yake ya kujifungua. Siku kuu, siku ya ndovu kumfanya mwanawe kitoweo hadharani, yakini siku njema huonekana asubuhi. Kinyang'anyiro chenyewe kilikuwa kati ya timu mbili tajika, Chui na Simba. Wanasimba walivalia jezi nyekundu, mabombo meusi tititi, soksi nyeupe pepepe, na daluga zilizometameta metumetu, ungedhani ni mbalamwezi. Wanachui nao hawakuachwa nyuma, walijivika kweli kweli jazi za zambarau zilizochopekwa kwenye kaptura za manjano, soksi ndefu za chanikiwiti na jumu nyekundu za kisasa. Naam. Sisisi ya mashabiki kutoka pande zote, si kushoto, si kulia, si kusini, si kaskazini, si magharibi, si mashariki, wafupi kwa warefu, wake kwa waume, ilifurika furifuri. Kila mahuluku akajaa shamra shamra za furaha na bashasha. Kunao waliobeba parapanda, vuvuzela, tarumbeta, filimbi na ngambuzi. Wachuuzi nao kwa ujuzi wao wakaipamba siku yenyewe kwa uuzaji murua, walawalawa, kashata na hata sharubati. Biashara ikanoga. Saa 3 ushei kabla ya mechi kung'oa nanga rasmi, kila timu ilitengeza mviringo na kupiga bismillahi kwa Jalali Jalia kuijalia jamala za ushindi. Waama, Mola kasema niombe nikupe, na mcha Mungu si mtovu. Isitoshe, wachezaji walisalimiana na kutakiana heri na ushindi. Kwa muda wa paka kuyanawia mate, refa kakipuliza kipenga. Mchuano wa kinyang'anyiro ukaanza kwa polepole ya kobe. Baada ya muda si muda, wachezaji wa Chui wakaonekana mahiri kwa kuwapiga chenga wenzao. Kinyang'anyiro kikawa cha vuta ni kuvute na kuvutia macho. Aidha, makombora mazito yalivurumishwa malangoni, boom. Magolikipa nao wakaona maruerue. Shangwe na hoihoi zikahanikiza hewani kutoka kwa mashabiki kokote, popote na momote. Kila dinasi akiipigia debe timu yake. Chabilecho wahenga, kila mwamba ngoma ngozi huivuta kwake. Naam. Hayawi hayawi huwa yasiyokuwa yakawa. Dakika ya 80 ilipong'atuka mabao yalikuwa 3-3 bila ishara ya mshindi na mshinde. Mnamo dakika ya 90, kipindi cha lala salama, mshambulizi Risisa alifyatuka kama risasi na kuwazalia tumaini wanasimba. Aliupiga mkwaju mtukufu uliopaa angani kama tiara na ukafululiza huo, ukatingiza kimia. Mashabiki wa wanasimba wakatamalaki huku wanachui wakihamaki. Tarumbeta, vuvuzela na panda zikapulizwa karibu zitupasue viwambo vya masikio. Refa naye hakusita, akaipuliza firimbi mara tatu mtawalia. Mshindi akapatikana. Mechi ikatamatika ghafla kwa vifijo na nderemo kutoka kwa wanasimba, nyimbo za kuwasifu washindi na kuwakashifu washinde zikaimbwa. Wanachui wakasononeka.